La yarifu qadra almaulid illa man arafa qadra almaulud, hawezi mtu kujua thamani na daraja ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ajue cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kusema ni nini watu wanachopata wale ambao wanaijua aya hii ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakajitolea mali zao na wakajitolea fikra zao na wakajitolea muda wao kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ipo katika Sahihi al-Bukhari, isome vizuri, utakumbana na hadithi ambayo Abu Lahabi ambaye ilikuwa ni mpingaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ile siku alipewa habari, akaambiwa leo amezaliwa mtoto wa ndugu yako, naye ni Abdallah, ni Muhammad ibn Abdallah, amezaliwa leo. Furaha yake akafurahika ndani ya moyo wake, akamwacha huru yule kijakazi wake au mtumwa wake kwenda kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya si masala ya ngano. Ukisoma hadithi ile imepokewa na watu karibuni 10 kuendelea. Wa kwanza rawaha al-Imamu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo. Ile hadithi ilivyoelezwa, mmoja katika wanawachuoni ambaye kwamba anaitwa Al-Hafidh Shamsuddin, jina lake bado anaitwa Muhammadu ibn Nasir ad-Damashqi. Huyo mtu akiitwa Al-Hafidh ni mtu amehifadhi hadithi 200,000. Licha mimi na wewe ambapo hadithi tano hazikai kichwani, lakini tuna maneno ya ajabu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia huyo Al-Hafidh, sio jina lake hilo, hicho ni cheo. Al-Hafidh ni nani? Hafidh muulize mtu, Shamsuddini muulize mtu, alafu jina lake anaitwa Muhammad ibn Nasir ad-Damashqi. Alisema maneno baada ya kumwona Abu Lahab ambaye sura yake inasoma kila siku ulimwenguni, analaniwa na yuko katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akatwambia maneno akasema, idha kana hadha kafiran jaa dhambuhu bitabbat yadahu fil yaimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi'amala fama dhannu bil 'abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Mwanachuoni kama huyo anasema idha kana hadha kafiran jaa dhambuhu, ikiwa huyu ni kafiri ambaye ni mpingaji, anayapinga maneno ya Allah, anampinga Bwana Mtume Muhammad, anamwambia maneno mabaya, na Qur'ani haswa imekuja tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila siku anasoma katika ulimwengu, lakini mwanachuoni anasema idha kana hadha kafiran jaa dhambuhu bitabbat yadahu fil yaimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi ahmada. Alafu anakuja anapunguziwa adhabu siku ya Jumatatu. Kila Jumatatu ikifika anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafanya tahfidh. Sababu yake nini? Alipata furaha tu ya kufurahikia kuzaliwa kwa mtoto wa ndugu yake. Maneno ya mwisho ndio ya kuhifadhiwa. Huyu shekhe anasema sasa, fama dhannu, nini dhana yako wewe bila abdi alladhi kana umruhu, kwa mja sasa anamsujudia Allah, anaswali, anafunga, anatoa zaka, anafanya kheri. Mja huyu sasa akawa sasa na yeye anamfurahikia Bwana Mtume Muhammad Alaihi wasallam, wa mata muwahida, na akafa ile hali ya kuwa anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu zake zitakuwaje? La yarifu qadra almaulid illa man arafa qadra almauludi, hawezi kuijua mtu daraja ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yule ambaye atakayejua cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufahamishe cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja awe na mahaba, ajitokeze na aweze kuonyesha mabadiliko nyumbani kwake, ili watoto wakiuliza awaambie fihi wulida al-Mustafa Muhammad, leo amezaliwa Bwana Mtume Muhammad, leo amezaliwa Habibu Rahman, leo amezaliwa Munqidhul Alami, mwokozi wa ulimwengu, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie kusikia. Mwenyezi Mungu atujalie kufuata. Mwenyezi Mungu atujalie.